Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa tuwatendee haki wananchi wa Shinyanga waliomchagua mbunge Santiel Eric Kirumba kwa kujibu swali namba 176 kama lilivyoelekezwa kwenye wizara yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali namba 176 lililoulizwa na Mheshimiwa Santiel Eric Kirumba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utumishi wa umma likizo ni miongoni mwa haki za watumishi wa umma ambazo wanastahili kupewa na waajiri wao kwa mujibu wa kanuni H12 ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma ya mwaka 2009. Kanuni hiyo ikisomwa pamoja na kanuni ya 97 ya kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la likizo la mtumishi aliyejifungua mtoto njiti halijaelezwa bayana katika kanuni ya kudumu ya utumishi wa umma. Hata hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 135 ya kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2022, linapotokea suala ambalo halikuelezwa bayana katika kanuni ya utumishi wa umma, mtumishi atamtaarifu mwajiri kuhusu suala hilo. Mwajiri anaweza kutumia busara kutatua pale inapobidi na anaweza kutumia sheria nyingine au kushauriana na katibu mkuu utumishi kwa ufafanuzi wa suala hilo, ikiwemo nyongeza ya siku katika likizo.
Mheshimiwa Santiel Eric, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kutokana na majibu ya Mheshimiwa Waziri amesema inategemea na busara. Je, haioni kwamba serikali inahitajika kuweka mkazo kwenye swala hili kwa sababu siku 90 zile mama hazimtoshi kwa kipindi kile anapomlea mtoto njiti? Swali la pili, je, serikali pia haioni haja ya kuweka mkazo kwa wanaume pia kuwasaidia wanawake kipindi hichi cha likizo, kuwaongezea likizo ya uzazi wanaume wanaopata watoto njiti?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza kuhusu kuweka utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nilihakikishie bunge lako kwamba maelekezo ya bunge lako yalishatoka, lakini pia ni nia ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alituelekeza sisi, aliyetupa dhamana ya kusimamia ofisi ya Rais utumishi, kuyaangalia mazingira yote yatakayomwezesha mtumishi wa umma kufanya kazi yake akiwa yuko na raha na furaha ya kutimiza hayo. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeandaa mwongozo wa ujumuishwaji wa jinsia katika utumishi wa umma mwaka 2023 ambao pamoja na masuala mengineyo tunazungumzia jambo la kutoa likizo kwa wazazi wanaopata watoto njiti, likiwemo pia jambo hili la kuingiza wanaume katika sehemu ya watu watakaochukua likizo katika kipindi hiko cha kusaidiana kulea. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali italeta mwongozo huu mbele ya bunge lako, tutajadili kwa pamoja na tukubaliane kimsingi ni njia gani nzuri au ni kipindi gani kizuri cha kuwawekea wazazi hawa ili tuweze kufikia ulezi ulio bora usiochosha kwa mzazi mmoja au kwa mzazi mwingine. Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.